Unasema ni surprise but kwa mwingine unamwambia na kuja na hadi mko na yeye hapo sasa hivi. Then mimi huku nateseka tu na mtoi, niko na mtoi tu yangu, but leo unaendea mtu huyo mwingine. Au
Papa Tarisi, ungenisikiza kwanza.
Si hata ile ungetafuta mtoi sana kusikiza nini na umesema ati nimedate for 3 years. So umeamua tu nifanye hivi.
Sasa nimekufanyia nini?
Huwezi jua, huwezi jua. Wewe tu uko sawa naye,
Hmm?
Wewe uoni kitu ya kwanza wewe kitu ya kwanza uoni uliachia boy mwingine mtoto.
huwezi jua kile umenifanyia, uko sawa naye, si ndio? Eh?
Uachie boy mwingine mtoto alafu bado uko na boy mwingine. How certain kwanza ati huyu mtoto ni wake? Na ikikuwa ni mtoto ni wa Jemo.
Mtoto si wa Jemo.
Kwa nini asikuwe wa Jemo na mlianza kudate first na yeye?
Okay, mtoto si wa Jemo. Mtoto ni wa babe.
Mtoto ni wa huyu.
Eh.
How certain are you?
Sasa hiyo tutaamini aje?
Sasa babe, unaweza kataa kuamini aje na nikipata ball nilikwambia.
Hata unajua ili ungesema mmedate labda kama mbili ama tatu. Miaka 3
Babe, si mtoto ni wako na unajua.
before uende huko bomu kama unapatanaga na yeye.
Eh?
Huko bomu kama unapatana na yeye.
Hatukuwa tunapatana, tulikuwa tunaongea na simu.
Kuna kitu kaa hiyo.
Eh?
Ebu bro, kwanza nishughulike hapa nitakupigia. Jesus, shika simu yako. Sasa Jade,
Yes.
hii ni maisha gani? Unatuma pesa huko, mtoi yako huko, hujaambia bwana yako kuna mtoto. Eh? Bado una invest na huyu boy. Sasa unataka nani?
Okay, first nataka Jemo nionyeshe vitu zangu. Ndo sasa nijue what next.
Unataka kwanza kuonyesha vitu zako.
Eh.
Alafu
Si nitajua what next.
wewe bro, umesikiaje hiyo story ya kukua kuna mtoto na hajai kuambia?
Mi nimeshangaa juu hakuniambia mambo kama hiyo. Mi nimeshindwa nitafanya nini?
Sasa na ikikuwa mtoto ni wako, juu hatuko sure kama mtoto ni wa nani, wa huyo jamaa. Eh?
Eh.
Hatuko sure, si ndio?
Eh.
Sasa kama mtoto ni wako utafanya aje?
Mi nitashughulikia yeye.
Na huyu dem.
Okay, mtoto si wake. Mtoto si wake.
Uko sure kabisa?
Kabisa si wake.
Hata tukienda DNA sahi, mtoto si wake.
Eh, si wake.
Unasikia mtoto si wako. Na mbona ukaamua kuzalia side chick, usizalie bwana yako?
Okay. Unajua huyu jamaa si eti sijakaa naye nikamsoma. Nimemsoma nikaona hata umzalie hakuna kitu anaweza kufanyia. So ndo maana niliamua nizalie babe.
Na kuna courage hadi ya kumuita babe.
Kabisa.
So unataka mali yako mkalee mtoto.
Eh.
Unasikia bro?
Eh.
Unataka pesa yako, unataka pesa ama unataka hizo vitu alinunua kuonyesha?
Nataka kwanza kuona vitu zenye alinunua.
Bro, umesema ulinunua nini?
Nilinunua shamba na nikanunua nikajenga.
Ulinunua shamba Na ukajenga nyumba ya 4 rooms.
Eh.
Uko certain kabisa?
Eh.
Na title uko nayo?
Kabisa. Eh.
Na license ya nyumba uko nayo?
Eh.
So tutapata hizo vitu aje? How do we see those things?
Nitaenda na yeye nimuonyeshe kila kitu.
Okay. Juu sasa ni kama mimi mmenianda sana. What about yeye na Jennifer?
Mjibu leo. Kitu ya kwanza mjue muna cheat nyi wote, you are cheating. Nyi wote muna cheat. Sasa tuambie wewe na Jennifer ni aje na tupate Jennifer wapi atuambie kama yeye ni boy wako ama ni demu wako. Story na Jennifer ni aje? Umekulana na Jennifer?
Hapana.
Na unamtumia 30K.
Aliniambia nimuokolee. Eh. Roho safi.
Na mnaitana sweetheart. Na mnaambiana muende dinner. Guys, tell me this. Ebu kwanza post hiyo video, uniandikie comment uniambie is that normal? Mtu anakutumia 30K. Mtu anakuita sweetheart. Mtu anakuita dinner. Na unamrudishia message unamwambia utachelewa lakini utakuja. Then utaambia mkulani na Jennifer.
Eh.
Sure.
Eh.
Kitu kaa hiyo. Hakuna kitu kaa hiyo.
Niko sure kabisa. Hata ukipigia Jennifer.
Mimi sitampigia. Ako wapi?
Eh.
Eh?
Ako wapi? Ako huku Murang'a.
Ako huku Murang'a.
Ako huku Murang'a.
Eh.
Jennifer ako huku Murang'a.
Kwa nini asimpigie atufuate mahali tuko? Kama hawako in a relationship atakuja ama si tumfuate mahali yako.
Sasa ako wapi?
Ako hapa Murang'a.
Sasa unajua pahali yako?
Eh.
Pahali tunaweza mpata.
Eh.
Tukienda tutampata.
Eh.
Sitaki tumpigie simu. Juu tukimpigia simu maybe anaweza elewa kenye kinaendelea. Kitu cha kwanza tunataka hiyo 30K ulitumia Jennifer. Ama?
Eh.
Hiyo ndio inauma bibi wako. Sasa sijui kama wacha nimuite Jade.
Eh. Eh.
Hiyo ndio inauma Jade.
Nitamregeshea.
So huyu boy unamdai pesa ngapi? Pesa sasa.
Okay, kama akiamua ni kunipea pesa namdai 550K.
Pesa achana. 550K.
Yeah.
Is that true?
Yeah.
550,000 ndio anakudai.
Yeah.
Akiamua hataki vitu, uuze hizo vitu.
Eh.
Lakini sasa kwa hivyo sasa ukichukua nyumba na shamba unamdai 50K.
Yeah.
Na unaitaka lini?
Hata akinipea saa hii mimi niko sawa.
Wewe si umeona kwa account yake iko na pesa ngapi? 40 bob.
Pengine wameinvest na Jane. Unaona? Eh.
Umeinvest na Jennifer?
Hapana. Sija invest na Jane.
Guys, lazima nitafute Jennifer.
Sija invest na Jennifer.
Kama huja invest na Jennifer, kwa nini umpe 30K kama hakuna kitu mnafanya?
Aliniambia nimuokolee kaa rafiki.
Una ni aje una kwani anafanyanga kazi gani?
Okay, mimi nakupigianga nakwambia okay, sina pesa ya bado nitumie 100, unaniambia una. Then unaniambia ati 30K umemuokorea. Na mimi nikikuomba 100 una.
Bro, mbona unafanya huyu demu hivyo? Nana. Kitu ya kwanza huyu demu alikutrust na pesa yake. Unaona? Regardless akona mtoto nje, alikuamini na pesa yake.
Eh.
Sio easy mtu kukutumia 500K. Unajua hivyo?
Eh.
Out of nowhere, hata kama alikudanganya akona mtoto. Lakini huyu demu alikutrust. Na sijui kama ulikuwa unapenda huyu boy.
Kabisa.
Ndio maana ulikuwa una invest na yeye.
Eh.
Unaona? Bro. Hapo ndio pale tunajikosea. Unatumiwa pesa na mtu wako majuu, wewe unakuja kuinvest ile pesa na demu mwingine. Niko sure kabisa bro, niko sure that something is going on between wewe na Jennifer. Kwani Jennifer anafanya kazi gani hiyo? Hiyo inahitaji 30K, hiyo inahitaji ati unamuokolea na 30K all of a sudden. Kwani anafanyanga nini Jennifer?
Anakuanga business woman.
Business gani?
Boutique.
Ati?
Boutique.
Ako na boutique.
Eh.
Mtu ako na boutique, yeye anakuokoleanga hivyo?
Ananiokolea.
Ni pesa.
Okay, sahi acha ampigie simu, amwambie amwekee 20K. Sahi amepatwa na jaa, amwambie akuwekee 20K.